Wakaazi wa Bura kaunti ya Tana River waliojawa na ghadhabu wameishurutisha serikali ya kaunti kufunga hospitali ya Bura kwa kukosa kutoa huduma bora. Wakazi hao wamesema kuwa huduma za afya katika hospitali hiyo zimezorota huku wagonjwa wakipitia changamoto si haba. Wakazi hao wamelalamikia ukosefu wa madawa, utepetevu wa madaktari na vilevile ukosefu wa chakula kwa wagonjwa. Aidha, wanaitaka serikali ya kaunti kuwajibika ipasavyo ili kuboresha huduma za afya katika hospitali hiyo.
Kukuja mwanamu lete mwanamu, usilishaye mwanamke nyumbani, kuleta hapa sioni tartari, kuleta shida, enda sungusha, tembea mpaka naanguka mtoto saa yote nje ya hospitali.
Kuna wale watoto wako kwa program wanaandikiwa pesa 6,000 kila mwezi. Hiyo 6,000 hatupati kwa sababu inaenda, hatujui inaenda wapi. Wanaandikisha wale watoto ambaye kuwa wako na afya manyumbani, wanahongwa, wanaandikisha wale watoto. Sisi wenye tuko ndani hatupati hiyo pesa, hiyo 6,000.
1.4 billion ya afya hatujawahi jua mpaka leo inaenda wapi. Tuko na facility yenye iko na mabati ya asbestos yenye ina cause cancer. Hata mabati haijawahi badilishwa. Sisi tumeandamana hapa in a very peaceful way kudemand haki yetu. Tunataka serikali ya county iwajibike na ikuje ituambie ni kwa nini inatutesa hiyo muda yote.